Jambo lingine. Baba, haya ni maombi yangu, mtoto wangu.
Hi class, basi leo tena kwa ufupi na ndani ya dakika chache tu kuona basic ya architecture drawing. Hata unaweza ukachora ramani yako nyumbani mwenyewe tu ukaenda tu kule ukaisajili. Kwa hapa nachoongelea tunaenda kusoma basic ya architecture design, na kama tu kwenda kwa architecture utaenda kutumia gharama nyingi, utaenda tu kuisajili na kuimodify kidogo, lakini hapa tunakupa basic kwa kupunguzia gharama za uchoraji wa ramani. Maana nia yetu ni kusaidiana. Kwa hiyo utakachoenda hapa, kwanza inabidi udownload application hii inaitwa Home Designer Pro 2021. Ni program ya architecture ambayo anatumia kuchorea ramani. Unaweza ukaipata kwenye website ya pcwonderland.com au ukaingia hapo igetintopc.com, na ukaingia huko utakuta application tofauti tofauti na software tofauti tofauti ambazo ziko full cracked, na utaendelea pale, hazihitaji kwenda kubuy tena purchasing ukanunua tena serial key. Kwa unafuata tu namna za kucrack na utaendelea nayo. Kwa hiyo utakachoenda leo unaona hapa na kuonyesha kabisa namna za michoro inayofanyika hapo. Kwa hiyo uta download hiyo application. Ukitaka kujua size yake unaenda hapo chini. Ukiwa na download pale itakuletea size ina MB kama mia tatu, mia mbili tu, 283.
Kwani hapa si
Ina MB kama mia mbili na 283 hapo. Kwa utaenda hapa uta minimize, alafu mimi nishaifungua hapo, uta install. Ukisha install uta copy yale mafaili yako kwenye crack, utaenda utayapaste kule kwenye destination folder ya hiyo application. Kwa hiyo application ukifungua itakuletea kama hivi, au unaweza kukuletea pale moja kwa moja. Kuna box hapa kukuletea mambo ya ku create new project, lakini hata kukuletea hivi usihofu, nenda kwenye file, new plan, unachagua unataka plan gani. Kwanza unachagua traditional, today's tradition, itakuletea maelezo hapo. Softening types, sijui oh, nini itakuletea hapa. Alafu urban city contemporary itakuletea hapo tena makolombozo yake hapo. Kwa hiyo utaenda hapo utamini okay. Ukishaminya okay. Hizi hapa ni tools ambazo zinatumika katika hii text editor. Kwa leo nitakapokuwa nikifanya nitakuwa nakuelezea, sitaanza kuelezea moja kwa moja kila kazi ya kila tools. Kwa hiyo nitakapokuwa nikifanya kitu nitakuwa nakuelezea kazi ya hiyo tools, na zingine tu unaweza kuingia, zingine tutaendelea nazo katika kipindi kijacho. Kwa hiyo hapa inaitwa selector tool, ni kazi inafanya kazi ya kuselect object ambayo unaitumia, na huu hapa ndo uwanja au karatasi la kuchorea hiyo ramani. Kwa cha kwanza before hujaendelea yote kazi inabidi uisave. Kwa utaenda kwenye file, save kazi yako, utasema ramani ya kwanza, utaminya enter. Kwa hiyo kazi yako hapo itakuwa katika usalama sasa. Kwa maana usipo save hapa kidogo memo katika, kama unatumia desktop hapo inakuwa ni shida, inaita determine wewe umefanya kazi kiwango gani. Kwa hiyo ikifutika inafutika moja kwa moja. Kwa utakachoenda tutaanza hapo. Na cha kwanza inabidi uchore ile structure ya nje ya nyumba kabisa, muonekano wa nje unataka nyumba yako iweje. Kwa hapa mimi nitachora tu nyumba ya kawaida ndogo tu. Nenda hapa kwenye, ukiweka hapa mshale bila kuminya chochote, ukiweka tu juu itakuletea hilo jina la hiyo object ulio select. Hapo straight wall tools, hizo ni tools za ukuta. Kuna huo straight exterior maana yake nje, interior maana yake ndani. Kuna wa glass afu kuna wa kawaida au kuna room divider ya kugawanya vyumba. Kwa hiyo nitaminya straight exterior wall, afu naenda kutengeneza structure nje ya nyumba. Usipoanza structure nje itakuja kusumbua kwenye kuweka roof. Kwa hiyo nitaenda nitatengeneza tu nyumba ya kawaida kwa sasa hivi. Nitaenda nitaminya hapo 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 hapa, nitazidisha hivi, alafu nitaenda hadi hapo, nitaenda hadi hapo, alafu nitaenda hapo, kutoka hapo nitakuja hapo, Tayari hapo imeshatengeneza structure ya ukuta ndani na bati. Kwa hiyo ukitaka kuiona utakuja hapa, unaenda kwenye hapa orthographic full view, kuja kuona hapa structure nje ya nyumba yako tayari ishatengenezeka. Kwa madirisha ndo haina, ina msingi tu na simenti tu kwa chini huko naiona. Kwa hivyo ndio itakuwa inaonekana kwa juu hivyo. Au ukija kuangalia kwa hivi nje itakuwa inaonekana kwa hivi. Kwa hiyo utarudi hapa nyuma tu, usianze kwenda mbali tena. Kwa utakachokifanya hapa, unaenda hapa unachagua tena, unaenda kuchagua wall, unaenda kuchagua interior wall kwa ajili ya kwenda kugawa vyumba vya ndani. Kwa hiyo hapo naenda kwenda kwa haraka tu, nitaweka sebule hapo. Kwa hivi ndio ma architecture tu wanaofanya kazi kiurahisi, lakini ni shughuli ndefu hapa. Kwa hapa sisi tunafanya tu basic, hatufanyi in deep kama wanavyofanya wenyewe. Kwa hiyo nitaenda hapo, huo ndio utakuwa mlango. Hapo nitaenda ta select nipunguze huo. Naenda kwenye selecting tool, afu naenda kuselect ukuta ambao nataka urekebishe. Naenda kupunguza huu ukuta, niufupishe. Alafu nitaenda hapo nitachagua wall tu, alafu naenda nitachagua interior, alafu tena nitaenda nitaunganisha hapa. Nataka nitengeneze corridor fulani hapa hadi hapo. Alafu nikitoka hapo nitaenda nitapeleka huu, acha iende hapa. Ikienda hapo huyu ije hapo, irudi hapo, huyu aje hapo. Alafu hiki chumba tukikate, alafu hapo tuweke hivyo. Alafu hapa ndo kitakuwa chumba cha mtu na hiki chumba. Alafu huku nitakuja nitaweka master bedroom hapa. Master bedroom nitaiweka hapa. Alafu nitaenda nitaweka hapa sali tena, ambapo hapa ndio itakuwa jikoni, hapa itakuwa dining. Hapa nitaweka hivi, nitaziba hapo. Alafu hapa ndo itakuwa sehemu ya nyumba ya wageni, vyumba vya wageni hapo. Nitaenda hapa tena nitatengeneza tena ukuta hapo, nitakuja nitaweka hapo. Kwa hiyo ndo jinsi ya kuweka fanya basic. Kwa nitakachoenda kufanya nitaweka tu milango hapa na kuonyesha tu haraka haraka. Kwa milango jinsi ya kufungulia ndani na nje. Kwa hiyo ukiweka hivi unaona unafungukia nje, ukiweka hivi unafungukia ndani. Kwa hiyo unafungukia ndani, huo mlango ni beta ikafungukia ndani, unafungukia ndani huo. Hapo bado hatujaweka ukuta. Kwa hapo bado hatujaweka ukuta. Huyu mlango utakuwa ukifungukia huku, mlango wake tuweke hapa, maana hapa utakuwa ni mlango wa bafu. Kwa nitakachokifanya hapa, nitaenda nitachukua tena mlango, nitaenda nitachukua madirisha hapa. Hapa sehemu ya madirisha, hapa sehemu ya milango, huu ukuta uliopinda. Hivi hizi ni fence ndogo, hii ni ukuta wa nje, hapa ni madirisha, hapa hizi ni cabinet, makabati, hizi ni socket na switch na light, hizi ni ngazi. Hapo ukitaka kuongeza roof kwenye magorofa, hapo ukitaka kutengeneza roof zile za juu, mabati inamaanisha. Alafu hapo mambo mengine yanaendelea huko. Ukitaka kuweka floors za chini ni tools zinazofuatia huko. Nitakacho nitaenda kama ndeko kama madirisha ni kuonyesha tu kwa haraka. Kwa hiyo nitakachoenda nitafanya nitaweka madirisha hapo, nitaweka madirisha sehemu unayotaka tu ndio inaweka madirisha. Kwa hiyo ukiweka itatokea hicho, kuna hicho kidude chekundu unakiona hapo. Alafu na hicho kidude kidude hapa nimekosea hapa, inabidi ukae mlango hapo. Nimeweka ndaminya control Z nita undo hapa, nitaweka dirisha hapa, nitaweka dirisha Nitaweka dirisha hapa, nitaweka dirisha hapa, nitaweka dirisha. Si unaona huku nje moja kwa moja nakuletea vipimo, kwa hamna tena haja. Kwa hiyo unawe ni kupima tu eneo. Kwa hapa naweka dirisha, kwa hapa naweka dirisha tena. Kwa nitakachoenda ndaenda ndachukua hapa ukuta nimalizie humu ndani, nitakuja ndamalizia hapa, alafu nitakuja tena nitenganishe hapa, nitakuja hapa nitatenganisha hapa, hapa nitatenganisha choo na bafu kulingana tu na vile wewe unataka hivyo. Kwa hapo ndio itakuwa hivyo. Kwa unapokuwa na design, una design tu ile royalty ambayo unataka wewe mwenyewe. Kwa nitakachoenda kwenye milango tena, nitakuwa sliding door, pocket door, carriage door, barn door, kuandika doorway itakuwa hapa, ninaweka hapa, hapo itakuwa ni dining. Kwa nitakacho nitakifanya tena hapo, ninaenda kwenye ukuta, ninachagua ukuta hapa, kwa nitaweka hapo kutenganisha dining na jiko, afu nitaenda nitachagua tena milango, afu nitaenda nitachagua doorway. Doorway maana yake ni sehemu tu ya kupita tu, kwa nitaongeza kulingana na ukubwa ninaotaka mimi. Kwa hiyo italeta hivyo. Hapa ndio huko itakuwa sehemu ya jiko. Kwa basi kwa kipande hiki unataka kuiona picha nyumba yako sasa hizi inaonekanaje, itakuwa inaonekana kwa namna hiyo. Kuna hapo madirisha, milango, nini inaonekana hivyo. Kwa hiyo nikitaka kwenda hapo naona hamna mlango, nitaenda hapo nitaweka mlango wa kuingilia kwa hapa, na hapa nitaweka mlango. Au unaweza ukaitazama kwa kuangalia kwa kutumia kamera. Kwa kamera unaweka kila upande, afu unaikandamiza, afu unaminya, una hold right click, unaihold, alafu unaimulika. Unaona unaihold alafu unaimulikia upande ambao unataka. Nataka nione kwa hivi, kwa itakuja itafunguka. Hapa nafunguka kwa jina. Kwa nitakachoenda hapo unakuwa na uwezo tu wa kuiangalia kwa upande huko inaonekanaje, inaonekana hivyo na rangi yake hiyo. Kwa ndani kule unaona milango nadhani kwenye madirisha humo. Kwa jinsi ya kuja kuseti size za madirisha na kuja kuseti mabati huko utakuja kuona. Kwa ukitaka kuiona hapo kwenye hiyo ramani ya kawaida unaiona, kuja kuona kwenye mlango sehemu utakuwa mlango hapo. Kwa hapo ni jinsi ya kuja kuweka ngazi. Tuweke ngazi hapo uone. Tuweke ngazi hizi hapo. Ndio nitachukua ngazi hizo nitakuja nitaziweka hapo, afu nitaenda hapo nitaizoom hapo. Hapo imekaa vibaya ngazi. Nitakachoenda kufanya nitaenda kuchukua selecting tool hapo, afu nitaiselect ngazi, afu nitaishusha hadi hapo. Kwa hapo nitakuwa imekaa vyema. Kwa hiyo ngazi ni ngazi ya kupandia juu. Kwa hiyo tutakachoenda kukifanya nitaifuta tu, ni ngazi ya kupandia juu. Kwa tenda hapa nitachukua hii selecting tool tayari, afu nitaminya delete kutoka kwenye keyboard yangu na select, afu naminya delete. Kwa nitaminya save sababu kazi nishai save, kwa ita save. Usipominya save kazi imefutika. Kwa kazi haijafutika. Kwa hiyo nikitaka kwenda kuipata hapa, nikiifungua hii naweza nikaendelea na kazi moja kwa moja. Kwa Baada ya kazi ile kutoka tumefungua, kwa tutaenda hapa shakosea. Nitaenda hapo, nitaenda file size, nitaenda ku open plan. Inanisumbua sababu imefunguka nyingi huku, kwa ndio nitazikata hizi nyingine. Kwa hapo inabidi tuwe na uwezo wa kusolve matatizo kama nitaenda tu mimi hapa. Do you want download available, remind me later. Kwa nitakachoenda kufanya ramani ya kwanza. Ramani ya kwanza. Kwa utaka kwenda hapo, naenda file, kwenda ku open recent, kwenda kwa hapa kwenye ramani ya kwanza, plan, ina import hapo. Kwa hiyo utakuja kupata kitu kama hiki. Kwa hii kazi ukitaka kuisave, ukitaka kuexport kwenda kuprint au kwenda kuifanyaje, kwenda hapa file. Kwa hapo inaondokea kama hivi. Kwa hiyo nikienda kwenye views, nitaenda nitachagua hapa orthographic door, na hizi ndani nione kwa ndani. Kwa hiyo unaona hapa kwa juu inakuletea na paa, ikuletea na paa. Kwa hiyo mimi naiona kivyumba tu. Kwa hiyo vyumba vyake itakuwa vinaonekana kwa hiyo. So unaona hapo, yaani vyumba vyake ndio vitakuwa vina muonekano huu. Unaona hapo bafuni hapo hatukuweka ramani, hatukuweka mlango. Kwa hiyo nitaenda nitachagua door, alafu nitachagua shower door, alafu nitaenda nitaweka hapa, itakuwa nafungukia kwa nje tu. Alafu na hii nitaiweka hapa. Alafu nikienda hapa kwenye ramani hapo, kwa hapo inaonekana saizi hapo. Kwa nadhani hivyo ndivyo naofanya. Kwa hiyo nishamaliza hapo. Unataka kuona zaidi, nenda hapo orthographic framing. Kwa hapo unaona tu kwa jinsi ya mbao mbao itakuwa inaonekana hivyo. Kwa hiyo ni kwa jinsi tu ya mbao mbao tu, ukitaka kupiga structure ya mbao ndio itakuwa inaonekana hivyo. Unataka kupiga kwa structure hivyo, unaona hivyo. Kwa ukishamaliza kazi hapo, unaweza kwenda kuisave. Kwenda kuisave unaminya file, save as, yenyewe itakuletea hapo. Send hapo kwenda kuexport hapo. Kusave na kuexport ni vitu tofauti. Kwenda kuexport hapo, alafu naenda kuexport as PDF. Kwa kulingana sana jinsi ambayo unaitaka. Ukitaka kwenda kuexport hadi kama itokee hivyo inavyozunguka zunguka kama 3D, unaweza ukataka mwenyewe. Ukitaka kuexport kama 60 360 camera, unaweza ukaenda kuexport mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitaweza kuexport kama PDF, itaniletea hapa menu ya kuisave. Kwa hiyo nda save to as PDF. Kwa hiyo ipo inaonyesha huko. Kwa nitaminya save as PDF. Kwa ramani yangu nataka ionekane kwenye desktop. Kwa nitaminya save, itajikata hapo, alafu nitaminya nitaenda kuminimize hapo. Alafu naenda na calculate hapo. Hii haina kazi, kwa nitaikata. Kwa nitaenda huko nita show desktop hapo. Nikishow desktop nitaenda huko nita show desktop. Hii hapa ramani ya kwanza imeshatokea. Kwa hiyo kwenye PDF ndio itakuwa inaonekana kwa namna hiyo. Kwa hivyo ni jinsi ya kuexport. Kama hapo ndio inakuwa tayari umeshatengeneza, unaenda tu unaenda kuiprint na unabaki na ramani yako nyumbani, unakuja kufundi tu namuonyesha. Asanteni, jiandae kwa ajili ya kipindi kijacho utakapozidi kufanya vitu vingine basic. Asanteni, zidi kushare na kusubscribe vipindi hivi kwa watu wengine, na Mungu azidi kuwabariki sana. Amen.